Muda utazungumza, timu zote mbili zikiingia uwanjani wakiwa wamevalia jezi ya kijani. Namungo ilikuwa akifika hapa lazima apotee mtu. Ilulu unaweza kusema kigeregere, Lindi mjini, makao makuu ya mkoa wa Lindi. La ilikuwa wafungaji ni Hashim Manyanya pamoja na Reliants Lusajo Mwakasegule. Ilikuwa msimu 2019-20 huu mchezo wa pili, Kagera Sugar alishinda pia. Tuone mambo yatakuwaje leo, vikosi vyote vikiwa na mabadiliko. Huyu ni kocha wa Namungo Hemedi Suleiman. Kuanze kuna tayari Isiaka Mwalile amekwisha ruhusu mtanange huu uanze. Habari jaligulo jino, habari za jioni hii. Shatokea Dickson Muhilu. Muhilu anaijaza kwenye box huku, bado ni hatari kwenye lango la Namungo, inakuwa ni goal kick. Aliingiza Dickson Valentino Muhilu huku kapishana na mtu kinakaja kamaliza shuti la nyosha moja kwa moja, cheza kule, lakini inakuwa ni goal kick. Mwijage amemzungusha mtu Mwijage. Mwijage alizunguka vizuri akajisetia akanyosha, vipimo tu havikukaa sawa. Reliants Lusajo mpira ule, Manuel Chazi Lukinda anaipeleka moja kwa moja juu kule, bado imo Kipao ameshaitokea nafasi hapa, kina naidaka Kipao. Mohamed Isa ameipambanisha kwenye box kucheza heda Reliants Lusajo inakaa vizuri Kipao. Inua mpira kwenye box kucheza. Oh! Mwamuzi amepuliza kipenga huku na wachezaji wote wakimtazama line 1 dhidi ya Lipuli. Haya, nafasi hapa kwa vijana wa Namungo. Kichuya Ramadhan, ni goal kick. Taka kuongeza idadi ya magoli. Liachia shuti, alimpunguza vizuri sana timu dhibiti Dickson Valentino Muhilu, kazi kwake ni yeye na haya Jacob Raymond Masawe, seti kwa Obrey Chirwa. Oh, ni foul. Shamchukua kikoi kizuri sana, kadi ya njano inatoka kwa Steven Dua. Kamchukua hapa, akataka kujisetia Chirwa, lakini akapita naye chini chini. Kambi amepita Baraka Mtui. Ameshainua ndani huku kwenye box. Ni nafasi hapa kwa Kagera, weka kule Meshak Abraham Amita, lakini inakuwa ni goal kick. Ilisetiwa nzuri, aliandaa kaijaza kwenye boksi kule. Meshak Abraham Mwamita hakuwa na mambo mengi, shoto juu kule kumtafuta Ali Nasoro Idi. Haya, Ali Nasoro, mwamuzi anasema amefanya foul. Mohamed Isa alionekana akifanya hivyo, Ali Nasoro Idi. Haya, na hii ilikuwa ni tukio ambalo namna ambavyo ameingia Mohamed Isa, mwamuzi Mwijage, Eriki Mwijage, ni goal kick. Shiza Ramadhani Kichuya tenga chini huku ni Jacob Raymond Masawe. Oh, Dickson Valentino Muhilu alishafika. Kagera Sugar. Haya, Shiza Ramadhani Kichuya ajaza kwenye box huku. Magingi naileta tena, bado imo. Cheza ida kule, mpira unakuwa ni goal kick. Kona hii, mpira mrefu kwenye box huku ndani, ananyosha ile, na dakika 45 zinakamilika za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Ilulu Tanzania Bara, Namungo akiwa nyumbani katika dimba la Ilulu dhidi ya Kagera Sugar kutoka Bukoba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika bila kufungana. Lindi za mazile, tuone Namungo anaweza akaendeleza yale. Nanyosha shuti lilo, anasevu Jonathan Nahimana, akaona pale pale amjaribie, akakunjua vilivyo. Jonathan Nahimana akajituma kwa weka salama Mondi Masawe. Hii hapa Daniel Joram, ka vizuri Kipao. Misimu miwili iliyopita walimaliza kwa kufungana wote. Haya, narusha moja kwa moja kwenye box, nafasi weka kulo, Anamezeshwa korosho za moto hapa Kagera Sugar. Reliants Lusajo Mwakasegule analeta furaha kwa Namungo, kilio kwa wana Nkurukumbi Kagera Sugar. Goli la pili katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania Bara. Anamwambia mwamuzi soma mgongoni hapa. Ni yule yule Mwakasegule, jukwaa kuu huku, mwenyekiti wa Namungo, lakini pia yuko pale Nape Nnauye. Karibu Tabani kuzunguka uwanja wa Ilulu. Ni heka heka kweli kweli. Ilirushwa na Abdul Aziz Makame Bweka Heng Heng, ikafika miguuni mwa Reliants Lusajo. Angefanya nini Mwaisa? Ikaambaamba juu akaifunika chini, ikawa ni mtihani kwa Kipao. Akamwambia mimi ndio mimi, King Kong. Yes. Karibu Tabani kuzunguka uwanja wa Ilulu. Ni heka heka kweli kweli. Ilirushwa na Abdul Aziz Makame Bweka Heng Heng, ikafika miguuni mwa Reliants Lusajo. Angefanya nini Mwaisa? Ikaambaamba juu akaifunika chini, ikawa ni mtihani kwa Kipao. Akamwambia mimi ndio mimi, King Kong. Yes. Hemedi Suleiman Morocco anaendelea kusisitiza kile ambacho shacheza chini hapa, tanguliza juu huku. Anacheza gonga gonga nzuri hapa, shatokea Shiza Ramadhan Kichuya. Anawashikisha vichwa mashabiki hapa Alma Nusura, wakati Kipao anawaambia tulia. Shiza alitengewa akaipokea vizuri. Tachi ya pili ilikuwa ni kujaribu, Kipao akahakikisha. Hata hivyo, Valentino Muhilu moja kwa moja ndani ya boksi huku kucheza nafasi hapa Ali Nasoro, lakini inazuiwa. Kichuya anaiondosha, sema tutangulie mbele huko. Haya, Chirwa Chola Obrey Chilwa kwenye box, Chirwa, mpira mrefu kutoka kwa Shiza Kichuya. Steven Dua akawa anamsindikiza tu safari hii, ni mahesabu tu akakataa kwa Chirwa. Ingine angeza na mabadiliko yakifanyika, Bigirimana anaingia pamoja na Molinga. Shiza Ramadhan Kichuya sasa ikichukuliwa na Girimana. Young Africans pale kacheza Zesco na amerudi tena Tanzania ndani na Namungo, amerusha mpira moja kwa moja ndani kule Chirwa. Oh, Molinga! Fasi inapotea ile kwa Namungo. Imenaswa hapa na Blaise Bigirimana na Baby Kakuhe. Mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Bigirimana Blaise amewekwa chini. Ali Nasoro ameshaiachia kwa Meshak Abraham Mwamita. Tenga pembeni huku. Imepenyezwa hapa kwa Ali Nasoro Idi. Naletwa tena kwenye box huku cheza. Oh! Goli tam, goli sukari. Wana level scoreboard wana Nkurukumbi Kagera Sugar. France Baraza kati wana sisitiza jambo zaidi. Mbaraka Abeid kutoka bench. Goli lilikuwa benchi hili la wana Nkurukumbi. Wanasema haiwezekani, si kweli. Ngoma inazidi kuwa ni ngumu katika gemu hii. Hati pia Namungo safari hii ilijazwa cross nzuri, kichwa cha kupalaza tu. Angefanyaje Jonathan Nahimana? Ikawekwa kichwa kizuri na Imana akatikisa mwili tu. What a move, what a build up, what a cross, what a finishing. Goli sukali wana Nkurukumbi hoye. Raha kwao. Kawapeleka kwenye corner flag kule kushangilia pamoja. Amerudi chini sasa huku. Haya, Chiro ameingiza huku ndani, lakini dhibiti haya imeshafika kule, lakini Kipao amecheza na kwenda nje. Hata hivyo alienda kutumia nguvu Emmanuel Charles Lukinda, na hii ndio hukumu pengine ya mwamuzi Ali Nasoro Idi.
Leta pasi ambayo haikuwa nzuri na hapana shaka kadi ya njano inatoka ni kwa nani? Makame ama Mtui. Imeonyeshwa kadi. Alikuwa anaondoka Ali Nasoro Idi, kaenda kufanya foul, anakwenda nje Ali Nasoro, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Abeidi Athman, na anakwenda nje Chirwa, anakwenda kuingia Stephen Sey, mzee wa kukera, hasauliki huyu katika kikosi cha Namungo. Mwaita Gereza anachukua nafasi ya Meshack Abraham, yuko pale. Omwenga, Jonathan Nahimana anaicheza, inakuwa ni kona, haikuonekana kama ni hatari, lakini kumbe ulikuwa ni mwiba ndani ya samaki. Ni tamu lakini ikifika shingoni. Na dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu Tanzania Bara kati ya Namungo na Kagera Sugar zinamalizika katika dimba la Ilulu, wakigawana alama moja moja kwa mara ya kwanza tangu wameanza kukutana. Haikuwahi kutokea sare katika mchezo wawili hawa wakikutana.